Hatimaye leo dada yetu Video Vixen maarufu amehukumiwa jela miaka 3 au kulipa faini ya shilingi 1,500,000 tu baada ya kukutwa na hatia ya kutumia dawa za kulevya. Mambo ni hivi, mambo ni moto. Kumpata Agnes Masogange ni ngumu sana, ila kupitia kwa swaiba wake wa karibu Dick Sound nimemnyapia nyapia. Halo? Halo.
Eh,
Mambo Masogange?
poa.
Uko wapi jamani?
Uko njiani.
Ah, njiani kurudi nyumbani?
Eh, tunarudi nyumbani.
Ah, nimekumisi.
Umenimisi? Unanijua?
Ah, jamani Masogange, mimi sikujua wewe.
Mimi nani?
Si Agnes Masogange?
Wewe nani?
Mimi naitwa Sudi Brown.
Hongera.
Unajisikiaje kwanza baada ya kupata hukumu hiyo?
Hmm?
Baada ya kupata hukumu hiyo unajisikiaje? Agi.
Bwana Diki, kwa nini unanipa wako? Huyo.
Agi.
Ah, bwana. Hajisikii kuongea huyu.
Ah, lakini amefanikiwa kulipa ya faini eh?
Anakupa namba yake, fine ameshalipa.
Eh. Hivi
Huyu hapo mwana.
Wewe mbona mzee?
sio umbea, unajua sisi watu tunajali kuhusiana na maisha yako Agi.
Mbona unajali maisha yangu, mbona nitafuta siku nyingi.
Ah, nilikuwa nataka unajua nini ili swala liishi, hata faini watu tulete.
Ya, nimelipa zamani.
Na sasa unajiona uko huru eh?
Yeah, of course.
Ulikuwa uruhusiwi hata kusafiri jamani.
No, unaruhusiwa kusafiri lakini unatakiwa uandike barua. Uje mahakamani uandike barua, alafu wanakupa wenyewe wanakupa barua unasafiri before lakini.
Ah, okay.
Lakini sasa hivi niko huru, naweza nikasafiri sehemu yoyote.
Ah, ulikiri kuwahi kutumia
No,
au vidhibiti zaidi vilikubana?
no comment.
Sasa utaachaje? Utaenda rehab ama ulishaanza kuattend rehab kwa ajili ya kusaidiwa kuachana na matumizi ya dawa?
Nikafanya nini? Sasa mimi teja au natumia?
Kwani kesi yako ilikuwa inahusu nini?
Kwani umesikia mimi nimekubali mpaka dakika ya mwisho?
Lakini mpaka mahakama kusema kwamba kukukuta na hatia, maana yake si wameridhika na ushahidi.
Lakini nimekataa tangia mwanzo. Wenyewe wameridhika na ushahidi, lakini mimi nimekataa tangia mwanzo.
Na
Sijayumba, nilikuwa kwenye mstari ulionyoka.
ila mkojo ukakutwa na vitu.
Sijui wenyewe kama mabadilisho mkojo.
Sawa sawa. Unasema?
Nasema sijui wenyewe kuhusu mkojo.
Alafu kingine sema kwenu watu wana mishepu.
Wewe naye na shida.
Kwenu wakiwa wanakujaga basi misambo anda.
Karibu uoe. Tunajua Wanyakyusa tena.
Kumbe wewe Mnyakyusa eh?
Mimi Mnyakyusa. Mimi rafiki yake, ndugu yake nani?
Kwisa.
Kwisa.
Ah, sawa sawa. Lakini sasa Masogange, hivi siku hizi mbona haufanyagi tena nani music videos na nini?
Nimeolewa.
Kakoa Dick Sound.
Jamani, ni wa Dickson sinamjua Edda. Huyu shemeji yangu.
Hivi kwa mfano pale ungehukumiwa labda kutoa hela, alafu hela hauna ingekuwaje?
Siwezi kukosa hela mtu kama mimi leo.
Eh?
Mtu kama mimi nakosaje hiyo hela? Au nikutumie M-Pesa kama laki hivi.
Nitumie jamani. Eh?
Uchangamke. Nikutumie kama laki hivi uchangamke. Maana nina furaha.
Patamu hapo. Una furaha eh? Kwa hatari.
Nitazipiga leo.
Faini nani ametoa? Umetoa wewe mwenyewe kutoka mfukoni ama ndugu zako walikuwepo marafiki?
Umetoa?
Nani ametoa faini?
Mbona nani ametoa faili kwa nini unauliza?
Yaani nani amekutolea? Nani amekutolea?
Jina yangu.
Nani huyo?
Hana jina. Hana jina.
Ah, leo tutakukoma 40-40 leo.
Vipi unaenda?
Lazima tuje tusherekee. Kweli utakuwepo?
Nitaenda baadaye.
Una wito gani kwa mashabiki wako, kwa vijana wa Kitanzania na kila mtu?
Sina mashabiki alafu mimi sio msanii.
We ni video vixen maarufu,
Zamani, sio sasa.
basi we ni socialite maarufu.
Maybe.
Kwa una wito gani kwa washikaji, kwa kila mtu, baada ya wajifunze nini kupitia kesi yako?
Mimi sina wito wowote kwa sababu sina, yaani, mimi sina kesi yoyote. Kwa siwezi kuambia jifunze kitu chochote kwa sababu mimi sijafanya kitu chochote.
Sawa sawa, basi poa, wasalimie huko
Wakina nani? Wakina Dick Sound.
wakina Dick Sound.
Dick Sound bwana ananipeleka kwa
Anakupeleka?
kunywa supu. Wewe uko wapi tukupitie?
Mimi niko Clouds hapa.
Kata kupitia. Utakuja utavua dude lako hilo.
Talivua kabisa, talitupa kule.
Usipovua.
Tukisherekea manake Segerea ilikuwa inakuita wewe.
Mfala wewe.
Segerea ilikuwa inakuita, imekupunyua punyua.
Wewe, mimi nasali wewe.
You heard?